Februari 22 mwaka 2025 yalitokea majibizano makali mtandaoni kati ya mkuu wa majeshi nchini Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba ambaye ni mtoto wa Rais Yoweri Museveni na mwanamama Dr. Winnie Byanyima ambaye aliwahi kuwa mwenza wa Rais Yoweri Museveni. Majibizano hayo yalikuwa ni makali kiasi cha Dr. Winnie kumwambia Muhoozi, we mtoto, kuwa mpole. Kuna mengi ambayo mimi na baba yako tuliamua kuyafungia kabatini kwa maslahi ya wote. Nenda taratibu. Sasa nini kilitokea? Siku hiyo Dr. Winifred Karagwa Byanyima ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na Ukimwi UNAIDS alihojiwa na kituo cha redio cha Next kuhusu maisha yake binafsi, hasa anayopitia mume wake ambaye kwa sasa yuko jela. Namuongelea Dr. Kizza Besigye. Dr. Winnie alisema kwanza Jenerali Muhoozi apatiwe msaada wa kimatibabu kwani anaumwa. Yeye kama kamanda wa jeshi hapaswi kutoa kauli za ovyo ovyo kwamba atawaua wapinzani hadharani. That is wrong. Lakini pili, alipoulizwa kuhusu mahusiano yake na Rais Museveni akasema kwamba waliishi pamoja na yalikuwa ni mahusiano ya kawaida, lakini yalikuwa na changamoto zake, ndipo aliamua kuvunja mahusiano. Haikupita muda, Jenerali Muhoozi akamjibu akasema, there was nothing normal about your relationship with my father. Mahusiano yako wewe na baba yangu hayakuwa shwari. Uliikuta familia ikiwa na utulivu na ukataka kuisambaratisha. Wewe mama una balaa. Haukumwacha mzee, ila mzee ndo alikufukuza akakuburuza nje ya nyumba Disemba ya mwaka 1986, akakuburuza kwenda kwenye gari na kukurudisha kwenu huku wewe ukiwa unalia. Hapo hapo Dr. Winnie akajibu akasema, iwe mwana we yetware, yani we mtoto wewe, nenda taratibu, shauri yako. Kuna mengi ndani ya historia yangu na baba yako ambayo kwa pamoja, kwa kuheshimiana, tumeamua kuyafunika ili mambo mengine yaendelee. Lakini hata hivyo, kama ukiendelea kuleta habari zako za uongo, nitalazimika kuleta wazi na kumwaga hadharani ushahidi strong wa madai yako. Mimi nimechagua kubaki na msimamo wa heshima tulioweka mimi na baba yako, lakini kwa sasa chaguo ni lako. Ebana, comments zikawa nyingi. Watu wakasema, kamanda tulia, makaburi mengine yaliyofunika baba yako huna haja ya kuyafukua, utamharibia mzee. Mama anaweza kusema mimi sina la kupoteza, lakini baba yako ni rais wa nchi na huwezi kujua, labda huyo ndo mama yako mzazi. Watu wengine wakamtania. Anyway, hii ni inside story fupi ya maisha ya mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda, Dr. Kizza Besigye, zikiangaziwa kwa ufupi sana harakati zake za kisiasa akisaidiwa na mkewe Dr. Winnie Byanyima.
Ugandan opposition leader Kizza Besigye was transferred.
Besigye alizaliwa mwaka 1956 na alipofika mwaka 1975 akaenda chuo kikuu cha Makerere kusomea udaktari wa binadamu. Wakati huo rais wa Uganda alikuwa ni Idi Amin, ambaye jeshi lake lilikuwa linaleta balaa kwenye maeneo mengi nchini humo, ikiwemo ndani ya kampasi ambayo alikuwa akiishi Besigye. Manyanyaso hayo yalimfanya Besigye avutiwe sana na siasa za mpinzani Yoweri Museveni, ambaye alikuwa ni mpinzani anayeongoza chama cha Uganda Patriotic Movement. Na katika uchaguzi wa mwaka 1980 chama cha Museveni kikashindwa uchaguzi na Uganda ikashuhudia Apollo Milton Obote akirudi tena madarakani kuwa rais wa Uganda. Museveni hakukubali matokeo, akaanzisha jeshi la msituni kwa ajili ya kumpindua Obote. Besigye anasema kuwa kabla hajajiunga moja kwa moja na Museveni kwenye vita ya msituni mwaka 1981 alikamatwa na jeshi la Uganda ambapo alifungwa miezi miwili mafichoni, akapewa kipigo kikali kweli kweli, akishutumiwa kuwa anashirikiana na waasi. Na ilipofika mwaka 1982 rasmi sasa Besigye akakimbilia Nairobi kwenda kuungana na waasi, ambapo alifanya kazi ya kuwa daktari binafsi wa Yoweri Museveni. Hatimaye Julai 25 mwaka 1985 wanajeshi waliipindua serikali ya Obote na wakashika madaraka. Na Januari mwaka 1986 jeshi la msituni la Museveni, yani National Resistance Army, likalipindua jeshi na kuanzisha serikali mpya ya National Resistance Movement. Museveni aliposhika madaraka hiyo mwaka 1986, Besigye alikuwa na miaka 29 tu, na Museveni alimteua kuwa waziri wa nchi mambo ya ndani. Uteuzi huu uliwashangaza wengi ambao walikuwa msituni wakipambana pamoja na Museveni, kwani Besigye hakushiriki sana katika mapambano, na wengine wakamnong'oneza Museveni kwamba jinsi Besigye anavyozidi kupanda kisiasa inaweza kuwa tishio kwa chama. Na hatimaye miaka ya 90 Besigye akaanza kupunguziwa majukumu. Ikumbuke kwamba Bwana Besigye kijeshi alipanda cheo hadi kuwa kanali, lakini ulipokaribia uchaguzi wa mwaka 2001 Besigye aliandika barua ambayo iliishutumu serikali ya Museveni kuwa haina demokrasia, imejaa ulaghai na imejaa ufisadi. Na katika uchaguzi wa mwaka huo Besigye akagombea urais, lakini Museveni alishinda kwa kura nyingi na kaendelea kuwa rais wa Uganda. Besigye hakukubali, akaenda mahakamani kupinga matokeo. Of course akashindwa kesi na hapo hapo akakimbilia uhamishoni nchini Afrika Kusini. Mwaka 2005 akarudi tena nchini Uganda kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi wa mwaka 2006, lakini haikupita muda akakamatwa kwa kesi ya uhaini na ubakaji. Na baadaye kesi hii ilikuja ikatupiliwa mbali, lakini ilimdistract Besigye kwani hakupiga kampeni ya kutosha, na uchaguzi huo wa mwaka 2006 akashindwa vibaya mno. Museveni akaendelea kuwa rais wa Uganda. Uchaguzi wa mwaka 2011 Besigye akashindwa tena, akaanzisha maandamano makubwa ya kupinga kupanda kwa bei ya vyakula. Tena serikali ikamkamata na kumtesa. Mwaka 2012 Besigye alikamatwa tena baada ya kuwahutubia wafanyabiashara, na tena mwaka 2016 Besigye alikamatwa na jeshi wakati akijiapisha kuwa rais wa wananchi, ikiwa ni siku moja tu kabla ya Museveni kuapishwa kuwa rais wa Uganda. Ilipofika mwaka 2021 Besigye hakushiriki uchaguzi mkuu wa Uganda. Akadai kuwa alikuwa na hasira sana na jinsi Rais Museveni anavyoshindwa kukubali nchi kuendeshwa kidemokrasia. Kwa kifupi, Besigye amekuwa akikamatwa, akipigwa, akiwekwa vizuizini na kusota jela mara nyingi sana. Mwezi Novemba mwaka 2024, Besigye alikamatwa nchini Kenya kwa msaada wa serikali ya William Ruto na kurudishwa Uganda ambapo aliwekwa ndani kwa mashtaka ya kumiliki silaha na uhaini. Mke wa Besigye, Dr. Winnie Byanyima, anasema kuwa hali ya gereza alilowekwa mumewe ni mbaya. Chumba ni kidogo tena chenye giza. Na Dr. Winnie anasema kuwa chumba hicho ni kama uchochoro hivi, na ili kukifikia kuna milango 7 iliyofungwa makufuli. Na kulingana na maafisa wa gereza hilo la Luzira, chumba hicho ni maalum kwa ajili ya watuhumiwa wa ugaidi. Ingawa Besigye amekuwa akikamatwa kamatwa mara kwa mara, kifungo cha hivi sasa kimemnyong'onyeza sana. Nafsi yake imeinama na kuna wakati aligoma hadi kula, hali iliyomfanya adhoofu sana. Hatima ya mwanasiasa huyu haijulikani, kwani kwa mujibu ya sheria za Uganda, ukikutwa na hatia ya vitendo vya uhaini, adhabu yake ni kifo. Serikali na hata Rais Museveni mwenyewe mara kadhaa wamekana kuhusika na yanayompata Besigye, ingawa Dr. Winnie anaona kuwa kinachompata mume wake ni matokeo ya kumchallenge Rais Museveni ambaye hataki kabisa kukosolewa. Besigye akiwa ndani akiendelea kusota, mama huyu anaendelea kumpazia sauti mume wake, akipambana hadharani na Rais Museveni pamoja na mwanaye Jenerali Muhoozi, akiamini kuwa ipo siku mume wake atakuwa huru tena. Hakuna kinachotokea bila kusababishwa na kitu kingine, na ili upate mnyororo au connection ya matukio unahitaji taarifa za ndani. Mimi ni MC Shonde. Chao.